Mtazamaji wa Wasafi Media, eneo hili ni lile eneo ambalo wamezikwa wale wapendwa wetu, familia moja ya watu watano ambao waliweza kuuawa na watu wasiojulikana. Na siku hii ya leo ameweza kutembelea Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, lakini muda huu hapa ametembelea mwenyekiti wa taifa ya Jumuiya ya Wazazi Dr. Edmund Mndolwa, na amefika hapa kwa ajili ya kuweza kufariji familia hii ambayo hiko eneo hili, ndugu jamaa na marafiki. Ni tukio la kusikitisha kwelikweli, watu wengi bado wako na majonzi kuhusiana na tukio hili la wapendwa wetu ambao tumeweza kuwapoteza, na ndivyo ilivyo. Nashindwa hata kuzungumza zaidi kwa sababu unajua, unafahamu tukio hili jinsi lilivyoweza kuwagusa watu wengi sana. Na hii ndio ripoti kamili kutokea eneo hili la Zanka wilayani Bahi mkoani Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Kwa hiyo nataka niseme pamoja na kazi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na vyombo ambao wamekwisha kuchukua, serikali inatoa maelekezo vyombo vyote, mauaji haya yafanyiwe kazi mara moja, na taarifa ndani ya siku 7. Imeshaanza, lakini siku 7 kuanzia leo taarifa rasmi iwasilishwe ofisini kwa Mheshimiwa Rais. Haikubaliki hata kidogo, sababu inashangaza. Yaani ukifika hapa sielewi, maana nilipofika pale kama nyumba yenyewe ni hiyo, zizi liko hapa, wana ndugu, hata hizo nyumba nyingine ziko karibu kabisa. Inawezekanaje? Inawezekanaje watu wakauliwa humu ndani, hata jirani kujua kwamba jirani huyo hajatoka kweli? Hapana. Kwa hiyo vyombo mfanye kazi yenu barabara, asibakie hata mtu mmoja, asakwe, wasakwe popote walipo, wachukuliwe hatua mara moja. Hatuwezi kwenda namna hii. Na niseme mapema, idara yetu ya upelelezi ihakikishe kwamba hapa saa 24 mpaka wabainike, na vyombo vingine vyote tusaidiane kuhakikisha hawa watu wanapatikana.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa kutuwezesha kutuleta hapa kuangalia msiba huu na kuweza kuwafariji wenzetu. Tunakuomba kwa hekima yako wewe mwenyewe uwape faraja wafiwa hawa. Wewe ndio unajua ni nani kafanya jambo hili na kwa nini kafanya jambo hili. Na hakika makamu wa rais ameagiza mambo ya kiserikali alivyozungumza hapa. Sitaongeza lolote kutoka kwenye chama. Nadhani wahalifu hao lazima wakamatwe ili sheria ichukue mkondo wake. Kwa nyinyi mliofiwa, basi muwe na subira, maana haingii akilini mtu kufanya kitendo kama hicho, haingii akilini kabisa. Kwa hivyo labda ni fundisho kwetu sisi, na sisi jumuiya ya wazazi tumepewa kazi ya kuangalia na kurekebisha maadili ya Watanzania. Tunafanya makongamano hapa na pale, tunafanya makongamano mengi sana katika kila wilaya ya maadili, katika kila mikoa, mikoa yote 32, na sasa tunateremka chini kwenda kwenye kata.